Sekta ya jua kali ni moja ya zilizo muhimu na huchangia pakubwa uchumi wa nchi. Hivyo ni sekta ambayo huwa ni watu wengi hasa wanaokosa kazi za maafisini. Wafanyikazi katika sekta hii hata hivyo hukabiliwa na changamoto nyingi wakiwa kazini, ima kwa kujua au kutojua, zikiwemo zile za afya.
Athari hii ya kelele huwa inaathiri masikio yao, na masikio huwa ina sehemu tatu. Kuna sehemu ile ya nje, kuna ile sehemu ya katikati na ile sehemu ya ndani. Ile sehemu ya ndani ambayo inaitwa cochlea iko na cells kama nywele nywele hivi, ambazo zile ndio zinachukua ile sauti na kuitambua kwenye ubongo. Ile kelele huenda zikaua zile cells za cochlea ambao masikio ule usikilizaji hasa unatokezea. Kufa kwa zile cells unaleta kiziwi kwa yule mtu anayepata ile kelele.
Kufuatia hili, shirika la Osh Pro linalojihusisha na afya ya maeneo ya kazi lilikutana na baadhi yao na kung'amua kuwa wanaathirika mno na kelele, jambo ambalo linatishia kukumbwa na ulemavu wa kusikia. Osh Pro lilitoa mchango wa vifaa vya kupunguza madhara hayo kwa baadhi yao mjini Mombasa na kutoa hamasisho kuhusu afya yao wakiwa kazini. Akizungumza na Bhalo Films, afisa wa Osh Pro Abdulkadir Suleiman alielezea dhamira yao katika zoezi hilo.
Hawa watu wa jua kali wanafanya kazi na kazi zao zinatufaidisha sisi, lakini hakuna mtu anawafikiria hawa kuwa ni watu kama wafanyikazi wengine. Katika viwanda vikubwa vikubwa, wale wafanyikazi kawaida sheria inasema lazima wapelekwe, wapimwe na daktari, waangaliwe, wafanywe yale mahitaji wanahitajiwa, wapewe vifaa vya kujisaidia. Lakini watu wa jua kali kidogo kama watu wamewasahau, na hawa ni watu wanafanya kila mtu kibinafsi, hawana shirika. Sasa tukaona hawa ni watu ambao wana mahitaji zaidi kuliko hata wale watu kama kwenye industry ambao zile kampuni zao ndo wanawashughulikia, wanawafanyia kila kitu. Hawa na mahitaji yao ni makubwa.
Wafanyikazi hao nao walielezea hisia zao kutokana na hamasisho hilo na msaada waliopata.
Sisi tunafurahi kwa hiyo mradi ambao umetuletea hii bidhaa ya kusikia kwa masikio, sababu tuko hapa muda mwingi. Kama mimi mwenyewe niko hapa miaka 35 sasa, na hatujawahi kuona kitu kama hiyo. Kwa hivyo pia naomba kama serikali, kama kunawezekana pia anaweza kutusaidia, ingekuwa serikali ambayo itakuja, sababu tujui ni nani atakuweko. Naomba yeyote yule ambaye atakaingia atusaidie wanajua kali.
Najeeb Juma Bhalo nikiripotia kutoka mjini Mombasa.